Africa. Francis hapa kutoka Tech Africa, na siku ya leo napenda ni share habari moja na wewe. Habari hii ni kwamba jinsi gani utajua simu ya iPhone ambayo sio original. Na ninaposema kwamba sio original, vile vile kwamba sio fake pia. Sio kwamba ni fake 100%, lakini pia sio original 100%. Ili kujua basi inamaanisha nini, angalia video hii mpaka mwisho, na pia kama hujasubscribe kwenye channel yetu fanya subscribe ili uweze kuwa mwanachama wa Tech Africa upate video mpya zote tunapoziweka wakati pale tunapoziweka. Kwa hiyo basi kuna iPhone nyingi, iPhone ziko nyingi sana sana sana, na siku zinazozidi kwenda watu wengi wanazidi kutumia iPhone, wengi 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 zaidi. Lakini kwenye iPhone hizi kuna iPhone ambazo zimetoka kwenye Apple Store kabisa, zimetoka kule Apple wenyewe original kabisa, hazijapitia kwingine popote. Na kuna iPhone zingine ambazo baada ya watu kuzinunua wakatumia zikaharibika. Zilivyoharibika zikapelekwa China, Wachina wakazifanya kuzirepea kama kutengeneza, zinaitwa refurbished iPhone, zinakuwa ziko refurbished. Yani refurbished maana yake imebadilishwa baadhi ya vitu, ikawekwa vitu ambavyo sio vile vya dukani kwa Apple moja kwa moja. Vitu, screen inaweza ikawa ni original ya Apple, motherboard inaweza ikawa ni original ya Apple, home button labda ni original ya Apple kabisa, na simu inafanya kazi kawaida, lakini ukifungua ndani sasa unakuta kwamba iko ni refurbished, sio original kama ile iliyotoka, ile ambayo haijafunguliwa bado. Kwa basi jinsi gani utajua hizi iPhone ambazo ni refurbished? Jinsi gani utatambua kwamba hii hapa ni refurbished, hii hapa ni original? Kwa kwenye video hii ya leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kutambua refurbished iPhone na ukazitofautisha na iPhone ambazo ni original sio refurbished. Kitu cha kukumbuka wakati tunaongelea refurbished iPhone, ukumbuke kwamba ni iPhone kama iPhone zingine kabisa na inafanya kila kitu, haina tofauti yoyote ile na iPhone. Ita update software kawaida, uta uninstall, uta install kawaida kama ni iOS. Inafanya kazi kawaida, lakini sasa kule ndani kuna vitu ambavyo vimebadilishwa. Unaona, kuna vitu ambavyo vimebadilishwa, sio original kama ile ambayo haijafunguliwa. Maana yake ilikufa ikaenda ikabadilishwa baadhi ya vitu. Namna ya kwanza kabisa ya kujua kwamba hii iPhone ni refurbished au ni original, cha kwanza kabisa ya kujua simu ni refurbished, utakuta kwamba inauzwa kwenye box ambalo halina nembo ya hiyo simu pale nje. Maboksi mengi ya iPhone ukiangalia yanakuja yakiwa hivi. Boksi la kwanza, boksi la iPhone linakuja likiwa original namna hii. Kwanza ina ile simu hapo nje. Lakini maboksi mengi ya refurbished yakija hayana hii nembo ya simu hapa nje, haipo hii nembo ya simu, unaona? Haipo. Alafu kingine inakuja na accessories. Nikisema accessories inamaanisha headphone na charger zinakuwa sio original, ni fake tayari, zinakuwa zimewekwa fake. Na utaona kwenye magrupu mengi ya WhatsApp wanauza hizi simu. Inabidi uwe makini sana. Simu za refurbished zinauzwa. Na sio kwamba ni mbaya kununua, ila kinachoniudhi ni kwamba unakuta mtu anakuuzia simu ya refurbished alafu anakuambia bei ambayo ni ya original. Kwa hiyo ni bora ukajua kwamba simu ni refurbished na yeye mwenyewe akuuzia akiwa anajua kwamba simu ni refurbished, ili muweze kupatana bei ambayo kidogo sio sawa na ya dukani kule ambayo ni original. Kwa hiyo simu ambazo ni refurb, napenda kuziita refurb kwa kifupi. Refurb, hizi simu ambazo ni refurb zina changamoto kwa sababu nilishanunua mimi iPhone moja kama sio mbili ambazo ni refurb, na unatumia simu inaonekana ni mpya kabisa, inaonekana ni mpya, inang'aa kabisa, lakini mwisho wa siku inazima ghafla tu yenyewe. Inazima ghafla, unaona? Na ikizima ghafla utamwendea nani? Unaona? Simu kumbe ilikuwa ni refurb. Kwa hiyo ukiwa unauza simu yoyote ambayo ni ya zamani kidogo, njia ya kwanza ya kujua ni kwamba nimekwambia ni box linakuwa halina nembo na zile accessories za ndani kama charger na headphones zinakuwa ni fake. Hazina ule muziki kama ile original ya mwanzo, hazina uimara ule, inabidi ujue sasa jinsi ya kutofautisha. Njia ya pili ni kwamba hizi simu ni zile za zamani kidogo. Kwa mfano iPhone 5, iPhone 5S, iPhone 6, 6S, 7 na 8. Unaona? Ndio nyingi unapata zikiwa refurb. Achana hizi na 10 sasa hivi pia zipo ambazo ni refurb kwa sababu 10 ni ya zamani kidogo. 11 sio ni ngumu sana kupata refurb. Lakini njia nyingine ya kujua nzuri ni kwamba mtu anakuuzia simu ya iPhone 6S Plus au 6 au 6 Plus au 7, alafu anakuambia ni brand new. Wakishakwambia ni brand new, lazima udoubt, lazima uanze kuweka mashaka kwa sababu simu ya iPhone 6 ilitoka mwaka 2014. Mwaka 2014 walishaacha kufanya production muda mrefu sana. Kwa hiyo automatically huwezi pata simu ambayo imetoka kiwandani moja kwa moja kwa Apple original ilitoka 2014. Zilishatoka kwenye mzunguko siku nyingi. Nyingi ambazo ni original utapata ni simu used mkononi kwa mtu, sio mpya kwenye box. Kwa hiyo ukishaona unauziwa iPhone yoyote mpya kwenye box ya 2014, iPhone 5 ya 2013, 12, iPhone 6, 6S Plus ya 2015 unauziwa kwenye box mpya na iko sealed, Lazima uwe na mashaka kwa sababu hazipo kwenye mzunguko tena, production ile ya Apple original hazipo tena. Hizo simu ni refurbished, zinaenda China, zinafanyiwa matengenezo, zinarekebishwa, zinafungwa kwenye box ambazo sio box original, zinauzwa kama simu mpya original. Na utaziona nyingi sana zimejaa mtaani, nyingi sana zimejaa mtaani. Ukiangalia kwa makini, sio simu original hizo, ni refurb. Kwa hiyo ukiwa unanunua mwambie mtu, je, hii simu ni refurb au ni original? Kwambia ni refurb, basi akupe katika bei ambayo ni refurb. Simu za refurb mara nyingi hata eBay, ukiingia eBay zimejaa sana eBay simu za refurb. Na pale eBay ni wawazi, wanakuambia hii ni refurb, sio original, ni refurb. Kwa hiyo wenzetu sisi wa Bongo tunakuwa sio waaminifu, tunashindwa kusema kabisa kwamba ni refurb. Mwambie mtu akwambie ukweli, je, ni refurb au ni original? Kwa kama na wewe ni muuzaji, kuwa muwazi. Kama unauza simu, kuwa muwazi kwamba hii simu ni refurb, sio original. Kwa hiyo kama ni refurb, muuzie mtu kwa bei ambayo ni refurb, sio unamuuzia mtu simu ambayo kwa bei, simu ambayo ni refurb alafu kwa bei ya original. Nafikiri tumeelewana. Tusichukiane, tujaribu kuelezana ukweli tu na kufundishana. Kwa hiyo ukiwa unanunua simu hivyo, jua kabisa kwamba hii ni refurb, hii ni original, ujue ili uweze kutoa bei ambayo inaendana na siku hata ikiharibika unajua sasa nilinunua refurb, unaona nimenunua bei rahisi lakini ilikuwa ni refurb. Kwa hiyo umejua maana ya refurb mpaka sasa hivi. Refurb ni simu ambayo ilikuwa ni nzima mara ya kwanza, imetoka hapo kabisa ni original, ikapata shida, ikarudishwa China, China wakarekebisha, wakaweka vifaa vyao ambavyo sio original ndani, ikarudi huku inafanya kazi. Kwa 90% inakuwa ni original, 10% sio original kwa sababu vifaa vimewekwa vifaa ambavyo sio vile vyenyewe vya original ambavyo vimepitishwa na Apple. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya kujua kwamba mtu anakuuzia simu yenye box, simu mpya na box lake, lakini simu imetoka 2013. Simu imetoka 2014. Ile simu sio mpya, ni refurb. Kwa hiyo jua kabisa hiyo. Njia nyingine ya kujua kwamba simu ni refurb, nitakwenda kufungua simu ndani nikuonyeshe simu ambayo ni refurb ikoje. Kwa hiyo tuende basi tukafungue simu ya iPhone 6s Plus tuangalie ndani ikoje ili uweze kujua kwamba hii ni refurb au sio refurb. Kwa hiyo basi njia nyingine ya kutaka kujua kama simu yako ni refurb au ni original, angalia ukifungua ndani utaona, unaona karatasi kama hii hapa. Hii karatasi haiji na simu ambayo ni original kutoka Apple. Inakuja na simu ambazo ni refurbished. Simu ambazo zimeenda zikachakachuliwa, zikatengenezwa kurudia upya. Hii sticker unaona ilivyoandikwa, hii sticker hapa, unaona hii sticker hii. Hii sticker inakuja na simu ambazo ni refurbished zote, sio mpya, unaona. Na pia ukiangalia ndani kuna vitu vingi tu utaviona ambavyo simu original haiji navyo. Alama nyingine ni hii hapa. Unaona alama hii? Hii alama imeandikwa maneno ya Kichina alafu imeandikwa namba 2. Maneno ya Kichina namba 2. Maana yake ni refurbished pia. Simu original yoyote ile ya Apple haiji na alama yoyote kwa ndani. Kwa hiyo siku zote kama mtu anakuuzia simu ambayo una wasiwasi kwamba ni refurbished, nenda angalia pale kwenye, mwambie kama tunaweza kupeleka kwa fundi, tufungue ndani, mfungue uangalie kama kuna sticker, karatasi yoyote huko ndani ambayo imebandikwa, hiyo simu sio original kabisa, ni refurbished. Kwa hiyo asikudanganya, asikuuzie bei ambayo ni sawa na simu original, ambayo akuuzie bei ambayo ni ya refurbished, sio original. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo basi natumaini ya kwamba umepata idea kidogo, umejua jinsi ya kutofautisha simu ambayo ni original na simu ambayo ni refurb. Kama video hii imeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine, basi bonyeza button ya like hapo na subscribe kwenye channel yetu. Pia tuandikie chini hapo kwamba imekusaidiaje video hii. Je, ulishawahi kununua iPhone ambayo ni refurb? Na baada ya kununua iPhone ambayo ni refurb, nini kilikutokea? Umetumia kwa muda gani? Ilipata shida gani? Tuelezee hapo chini kwenye comment kila mtu, ili tujue kwamba ni wangapi wamepata changamoto hii ya simu za refurb. iPhone ambayo ni ya refurb inafanya kazi kawaida kama unavyoona. Fingerprint inafanya kazi kawaida, sio kwamba haifanyi. Kila kitu kinafanya kazi kawaida, lakini ni refurb. Mwisho wa siku inaweza ikafa muda wowote, kwa sababu vifaa vilivyofungwa huko ndani ni kutoka China, sio vile original vyenyewe. Ukiona mtu anakuuzia iPhone 6, iPhone 6s Plus kwenye box mpya, anakuuzia iPhone 5s mpya kwenye box, anakuambia ni mpya, mwambie ni refurb, sio mpya, kwa sababu iPhone mpya ambazo zilitoka zinatoka Apple zilishatoka mwisho 2014 kule mwaka ule ule wakaacha kufanya production, hawatoi tena zile simu. Hizi simu zilizopo ni refurb, zimetumika, zimeenda China kurekebishwa, zilikufa, zikaenda China zikarekebishwa, zikarudi kama refurb. Kwa hiyo hilo ulifahamu kabisa. Asante kwa kuangalia video hii, mpaka wakati mwingine, peace.